Joseph Massawe ni mkurugenzi wa huduma za jiolojia katika Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, GST. Leo kwa niaba ya mtendaji mkuu wa GST tumewasilisha taarifa ya utafiti wa kina iliyofanyika katika Mlima Hanang'. Tutakumbuka kwamba tarehe 3 mwaka jana, kwa maana ya 2023 mwezi Disemba, lilitokea tukio la kuporomoka kwa matope kutoka Mlima Hanang'. Tukio lile lilifanya uharibifu mkubwa, lakini ofisi ya Waziri Mkuu kupitia kitengo cha maafa kilituma timu ya wataalam wakiwemo taasisi yetu kwa maana GST pamoja na vyuo vikuu na taasisi nyingine za serikali kama mamlaka ya hali ya hewa pamoja na NEMC. Timu hii ilifanya utafiti wa awali kwenye mlima ili kutaka kutafuta chanzo cha kuporomoka kwa matope, nini kilisababisha. Baada ya ile timu kufanya kazi yake, timu ilishauri ifanyike utafiti wa kina. Sasa utafiti wa kina ulifanyika kuanzia mwezi April mwaka huu mpaka mwezi Mei, na utafiti ulikamilika. Leo sasa tumekutana hapa Hanang' kwa ajili ya kuwasilisha matokeo ya utafiti ule. Mlima Hanang' ni miongoni mwa milima ambayo iko kwenye bonde la Ufa la Afrika Mashariki, mkondo wa Mashariki. Mlima huu uko karibu kabisa na bonde ukanda au mkatiko unaoitwa fault ya Balangida. Fault hii kwa asilimia kubwa niko active, na kutokana na hilo inasababisha pia mtikisiko pia kwenye mlima, lakini pia mlima huu umepitiwa na structures. Hizi structures zimecross mlima, natoka upande mmoja kwenda nyingine. Kuna structures kubwa na pamoja na structures ndogo ndogo nyingi. Lakini kwa nature ya mlima huu, kama tunavyojua milima mingi ya volcano, tunajua kwamba volcano inapozaliwa huwa inarusha. Inaweza ikawa inarusha hewani, inaweza ikawa inatapika, unachuruzika na mlima, lakini ni mlima ambao umetengenezeka kwa miaka mingi ambayo imepelekea kwamba kutokana na mtikisiko au faults au structures ambazo ziko karibu zinautikisa huu mlima. Hivyo umepelekea huu mlima umetengeneza weak zones au maeneo ambayo ni dhaifu, ambayo sasa ukichanganya na mvua zinazonyesha, ambapo kabla ya tukio tuligundua kwamba siku kadhaa kabla ya tarehe 3 Disemba ambayo ndio siku ya kumomonyoka kwa huu mlima, mlima ulikuwa umenyeshewa, ulinyonya maji kwa muda mrefu. Ikafika mahali sasa, kwa sababu una structures nyingi, yale maji yakahifadhiwa kwenye structures. Sasa ilipofikia mwisho sasa wa uwezo wa mlima kuhimili, basi mlima ukaslide na ikapelekea yale maporomoko kushuka, na ndiyo yaliyopelekea basi mito mikubwa ikaleta nyingine kupitia upande wa Katesh na nyingine upande wa Gendabi, ambayo ikasababisha madhara kwa wanadamu, ikasababisha madhara kwa mifugo na mali na mengine yote ambayo yalitokea wakati ule. Sasa taarifa yetu hii inashauri kwa sababu tumeshaiwasilisha kwa mkuu wa mkoa, tumewasilisha kwenye halmashauri ya Hanang'. Wanachukua sasa action, maanake wanaenda kuyafanyia kazi yale yote ambayo tumeshauri kwenye ile taarifa, na tunatoa rai sisi kama wataalam maeneo yale ambayo tulisema watu wasikae, basi waweze kuitika huo wito, wasikae maeneo hayo ili kuzuia tena hili jambo kutokea wakati mwingine. Structures ninamaanisha kwamba kwenye miamba kama miamba unaweza kukutana na mwamba lakini umevunjika. Sasa ile mivunjiko au ile mipasuko kwenye miamba ni mojawapo ya structures. Sasa hiyo miamba ukienda kwenye watu wanaofanya tafiti za maji kwa mfano, hizo structures wakati mwingi huwa zinahifadhi maji pia. Sasa kwenye ule mlima kule juu kuna structures kubwa na nyingine ndogo. Sasa hizo ndogo ndogo mvua inaponyesha maji yanaenda kujihifadhi mle. Kwa hiyo kuna layer ndogo sana pia ya udongo, lakini miamba na yenyewe imechanika ikahifadhi hayo maji kuanzia kwenye structure ndogo mpaka structure kubwa.
Kwa hiyo matokeo yake sasa, inapofika mahali ule mlima unakuwa hauna uwezo wa kuhimili, kwa kitaalamu wanasema umesaturate au umefyonza maji kwa kiwango cha kufikia hauwezi tena kuhold yale maji, basi ikitokea disturbance kidogo, basi ndio hapo ina slip. Ni kwamba maji yana act kama au yanafanya kazi tunaita ni kama kulubricate, yanalainisha miamba. Kwa hiyo kuslip kwake au kuteleza kwake kwa sababu yuko juu kule juu, then inasababisha yale maji yaliyoko kwenye structures yanamwagika. Utafikiri huko juu kuna ziwa, lakini sio ziwa, bali ni yale maji yaliyokuwa yamejihifadhi kwenye mipasuko, na yalipopata pa kutokea basi yakatoka na kutengeneza tope lililoleta yale madhara.
Na nini ushauri wako kwa upande wa mamlaka za maji ambayo yanatumia Mlima Hanang' kama vyanzo vya maji? Je, wazingatie yapi pia?
Kwenye masuala ya maji, milima mingi imekuwa ni vyanzo vya maji. Hii taarifa yetu haizuii watu kuendelea kutumia maji ambayo yanatoka mlimani. Siku zote huko mlimani kuna maji, kwa hiyo watu waendelee kutumia hayo maji. Lakini kwa wale ambao wanatafuta maji ya kuchimba ya kwenye kisima, basi maeneo ya Hanang' yana structures za kutosha ambazo zinaweza zika act kama aquifers. Zinahifadhi. Utafiti wetu umeonyesha kwamba structures nyingi au mipasuko mingi inahifadhi maji kwa upande wa Hanang'. Kwa hiyo wale watu wa ground water exploration basi ni vyema wakaingia kwenye hiyo mipasuko au hizo structures kuweza kupata maji kwa ajili ya matumizi ya wananchi.
Tunashukuru leo tumetembelea eneo la ujenzi wa nyumba ambazo Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwa ajili ya kujengea waliopata madhila ya maporomoko ya matope kule Hanang'. Na tumeona jinsi ambavyo kazi imeendelea hapa na kazi inakaribia kukamilika. Mpaka sasa ni zaidi ya 98% ya kazi ambayo inafanyika. Kwa tunatarajia kwamba katika mwezi huu wa 10 kazi itakuwa imekamilika 100% na hivyo hatua nyingine za serikali zitaendelea. Niwashukuru wadau wote ambao wameshughulika katika jambo hili kuhakikisha kwamba tunafanikiwa, lakini pia niwape pole wananchi wa Hanang', lakini nawahakikishia kwamba serikali iko pamoja nao kama ambavyo imeendelea kufanya, na mradi huu wa nyumba ni mojawapo mifano ya namna ambavyo serikali inawajali watu wake, na tuna uhakika kwamba katika mwezi wa 10 kazi itakuwa imekamilika. Kwa hivyo serikali iko tayari kwa ajili ya kukabidhi nyumba hizi kwa wakazi wa Hanang'. Leo tumepokea kwanza tathmini ya maafa yaliyotokea, sababu ya kwamba nini kilitokea, na hiyo yote imetusaidia kupata uelewa wa nini ambacho serikali inatakiwa kufanya. Kwa hiyo tunawashukuru pia ambao wamefanya hivyo. Kwa hiyo tumepata tathmini, ripoti ya tathmini hiyo, lakini pia tumezindua nyaraka mbalimbali za kuongoza namna ambavyo kamati zinazokabiliana na maafa katika ngazi ya wilaya hapa Hanang' itafanya kazi. Nyaraka hizi ni muhimu na ningetoa wito kwamba ziweze kutengenezwa na kuzinduliwa na kutumika katika wilaya na katika ngazi mbalimbali nchini kote. Hii ni muhimu kwa ajili ya kujiandaa na kukabiliana na maafa na majanga. Na hivyo vile vile nitoe wito kwa ajili ya kujenga uwezo wa wataalamu wetu katika ngazi mbalimbali ili kuweza kuliweka taifa tayari pale ambapo majanga na maafa yanapojitokeza.